Mganga. Wewe umekuja kusaidia eh?
Mimi mganga. Mimi sio mganga wewe.
Simetoka kilingeni kwako sasa hivi.
Umenifurahisha wewe, umenifurahisha. Mimi sio mganga bwana. Kwanza mmeniletea matatizo makubwa sana. Mimi mganga mimi. Nani kama? Mimi mganga sasa, mimi mganga.
Sasa mbona tupa dawa?
Mimi sio mganga bwana, mbona unanilazimisha? Mshamta mganga. Mimi mganga nani kasema
Mganga.
Nini?
Huyu hapo kaja.
Mwenzenu.
Kaja.
Mwenzenu.
Mganga saidia tu.
Wewe si ndio umemuita wewe? Nyie mbona wewe subirieni sasa.
Jamani, safari hii imekuwa ya mkosi kwetu. Laiti ningelijua inakuja baada ya matatizo.
Ni kweli kabisa. Bora nyumbani ungejua tatizo tulionayo. Nadhani wangeweza kutupatia msaada. Lakini tutasaidiwa na nani? Atasaidia nani sasa? Kwanza mimi nimeshachoka.
Jamani, tumekimbia sana na tumetembea sana, na sijui tunaelekea wapi na tunafuata wapi.
Kama nilivyowaambieni kwamba swala lenu bado tunaendelea nalo. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi. Swala lenu bado halijalipatia ufumbuzi zaidi, ila kikubwa tunaombeni tutakapohitaji na nyinyi, tunaombeni ushirikiano wenu, sawa?
Sawa.
Bado ndio tuko kwenye uchunguzi, hatujapata taarifa kamili. Mkuu, hawa ndio niliokuambia kwamba walipotelewa na ndugu zao, ndio walikuwa wamekuja kuangalia kwamba tumefikia wapi.
Sawa, ndio hao. Sasa
Ndio.
kweli swala lenu liko hapa kituoni na tunaendelea nalo, ila bado. Ila sasa kumbukeni kwamba serikali ni chombo ambacho kiko makini sana.
Sawa.
Muda sio mrefu hili swala tutaenda kulipatia ufumbuzi. Tunachoombeni ushirikiano wenu kwa muda wote, saa yote tutakapohitaji, tunaomba tuwe pamoja nanyi, sawa?
Sawa.
Haina shida. Sasa sisi ngoja tuondoke, tutarudi kwa mara nyingine.
Haya.
Eh.
Haya. Ila mkumbukeni tu kwamba tukiwapigia simu muda wowote, naombeni ushirikiano wenu, sawa?
Sawa.
Yeah.
Fine.
Wewe nimeshakwambia unaenda wapi wewe? Hebu kaa chini bwana wewe.
Bwana wewe unisaidia afande.
Wewe pumbavu wewe. Hebu kaa chini. Nikusaidie nini? Nyie ndio mnatusumbua nyinyi. Kaa utulie.
Utajisikiaje siku babako akirudi?
Nitafurahi sana maana sijaonana naye miezi mingi. Kwanza umenikumbusha nikirudi nyumbani nitamwambia mama ampigie simu baba niongee naye.
Baba wako mimi nimemuona kwa macho mawili.
Mbona mimi nimerudi nyumbani sijamkuta?
Sasa mimi ndo nimemuona.
Kama tukienda nyumbani tukimkuta hayupo ni kufanya nini?
Unifanye kitu chochote utachoweza. Na wewe ukienda ukamkuta kaja nikufanya?
Tufanye kitu chochote tutachoweza. Ngoja mimi niende nyumbani nikamwone mzazi wangu.
Na shule je?
Bwana wewe, mimi ngoja nikamuone.
Vipi? Vipi tena?
Anaenda kumuona mzazi wake.
Na shule je?
Sijui sasa mwenyewe sasa.
Sasa ni bora hata kama nitatangulia mimi, nitangulie kunajua ukweli wangu. Lakini katika nafsi yangu natamani sana niokoe maisha yako.
Ina maana hauogopi?
Sikiliza. Mapenzi na yanayotokea yaliyotokea tatizo ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kila kitu kina nafasi yake. Unajua tuko kwenye matatizo, lakini lazima nizielezee hisia zangu. Nimeshindwa sasa kuvumilia. Hapana. Jaribu kunielewa. Sawa.
Wewe ni mwalimu wangu.
Natamani niwe mwalimu wako wa mambo yote.
Utabakia kuwa mwalimu wangu.
Na mimi naomba niwe zaidi ya mwalimu. Unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani ukiwa na mimi unatakiwa usiwe na wasiwasi kabisa. Sawa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Tatizo lako liko wapi? Hem, njoo. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ni mwanamke na mimi ni mwanamume. Alafu isitoshe nishakuelezea hisia zangu. Kwani tatizo liko wapi?
Aisee. Robi ndugu yangu, hata sijui nianzie wapi kuzungumza. Kuanzia Fikiri, Sam na Chandu wote wamekufa.
Jamani. Da. Na Eliza naye atakuwa kwenye safari.
Siwezi fahamu. Maana kila mtu alikimbilia njia yake. Ila kikubwa tutafute msaada. Maana sijui sasa hivi anayefuata ni nani.
Ino. Sidhani kama kuna mtu atapona kwenye huo msitu. Cha msingi tusali sana.
Ni kweli kabisa. Sitamani kukupoteza nawe, bora tubaki hata wawili. Robi, alafu njaa inaniuma vibaya sana.
Mwenyewe njaa.
Tuondoke.
Matatizo ya kwenu tunaweza tukawasaidia matatizo ya kwenu. Tena nafikiri kwamba mmefanya vizuri kuweza kuja, sababu naona matatizo ni makubwa. Kuna mmeambiwa kule kuja kuangalia matatizo ya watoto wenu, wengine wapo hai, wengine wamekwisha kukata kamba.
Kuna aliyekufa?
Ndio. Sawa. Wapo waliokuwa hai na wengine waliyekufa.
Na ni kitu gani kipelekea mpaka kufa?
Hawa watoto kupelekea kufa, nikiangalia katika ramli ya kwangu, kulikuwa mamake huyu, mamake na huyu ni mchawi, alikuwa ni mkuu wa wachawi.
Mamake na huyu.
Ndio.
Lakini mtaalamu, itawezekanaje na wakati mama yangu alishafariki?
Ndio. Mama yako ndio alifariki, naamini, lakini mama yako alikuwa na vitu kafuga. Alikuwa kafuga vitu misukule majini na misukule ambayo alikuwa yanamaliza watu, na maana kwamba alikuwa anatuma vinakwenda kuua watu, vinaleta nyama, wanaendelea kula wa misukule waliopo nyumbani.
Wewe usiniambie mganga.
Mama yake alikuwa ni mkubwa wa wachawi. Umeona? Kwa hiyo na maana hivyo vitu vimekosa mlisi, ndio maana vinaendelea kuua watu hovyo.
Sasa mganga unatusaidiaje?
Wasaidia. Nitawasaidia. Mtawaona. Kwa mnahitaji kuona watoto waliyekuwa wazima na waliyekufa, si ndivyo?
Tunaona wapi sasa?
Sawa sawa. Sawa sawa. Muona roho ngumu bwana. Sio kama nazimia wengine hapa. Sawa? Wewe dawa wewe leta kabisa uweze kuona watu waliyekuwa hai na waliyekufa. Ndakwa. Marumba. Tanganyika. Sawa? Leta kabisa waje waonekane hapa. Sawa? Mnataka kuwaona watoto waliyekuwa wazima na waliyekuwa wamekufa, si ndivyo? Mtaangalia hapa nitakapoonyesha, sawa?
Wapi?
Hapa hapa, sawa? Muona kene nyie watu. Mnaona?
Kazi ya mama yako.
Ndio, mmekiona kilichowakuta hawa watu. Here. Ha! Hapa mmefika. Mtasaidiwa. Kaka chini. Sasa nawasikiliza. Mnaamua nini?
Sasa tutafanyaje ili kuwapata hao wengine waliokuwa hai angalau wafike salama nyumbani?
Hao ili waweze kufika nyumbani salama, si ndivyo?
Bidii kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana. Hey papa, uzali ni uzali ya mbongo mama, iko natomboka fashi na moto na kishinga vile kuna kuweka watu ya Kongo vile. Sawa? Ale kote mnakuya watu ya Kongo kutoka Kongo Brazzaville baba, ile mnakuyaga mnateka matomboka na watu ya Kongo, sawa? Ele nataka watu yote watoto wote balia kufa bakoga bakafasha kaundi mama inakuyaga hapa. Wanakuwa matomboka watu wanataka waoneko mama. Iko bazazi ya kwa wanataka kutomboka waangalie katika fasha kio ya kwetu. Si ndio vile? Eh? Watu wanakuya, si ndio vile mama? Ale wanakuya watoto ya kwenu bali kwa wote wazima, wote watoto ya Mungu mnakufa. Ale mnakuya mwe. Baba ya kwenu wanakuya wanawaonaka. Eh? Hapana kuikaa katika fasha bachawi. Tomboka tomboka na imwene yote. Wanakuwa wanakuyaka tu. Eh? Watoto wote muye. Hapana kuikala hapo katika fashi hiyo. Hapana. Eh? Ale mnakuya waone mapapa kwenu mamamia kwenu wote baye batomboke hapa katika fashi ya muganga. Sawa? Ale muye. Ale muye ali muye fashi yote ya watu ya Kongo. Tambururuka ale mnakuyaka mweye. Hapana kuikalaga fashi ya bungozi. Hapana. Nataka ale mnakuya hapa. Ale mnakuya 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 wote. Tamburuka fashi na moto na kishi ngavile natokota wote watoto na watoto wote mnakuya mnakuyaka hapa. Fashi na moto na kishi ngavile papa kwa mami yako wote. Wanakuja kuangalia. Tena kazi iliyofanyika kazi kubwa sana. Watoto wote wanakuwa wanarudi katika fashi ya kwenu mikono ya kwenu mwe. Ale watoto wamekuwa wamekwisha kwenda na mulozi. Si ndio vile mama alikuwa anatomboka kwamba mtaona watoto ya kwenu. Alikuwa amekuya ndio hawa. Ni hawa, ndio hawa. Ndio hawa. Iko mtoto ya kwako, iko mami wote. Nasema mnakuya mnaangalia yako Mama yote watoto wewe mule muye. Bae ba mama ya kwenu, bae bakuangalie. Na papa unaona watoto ya kwako. Ndio hao. Nikwambia kazi ni kubwa papa. Ndio vile mama. Banatomboka banakuya watakuja. Ndio. Ndio vile mama, ndio vile. Nasema banakuya kutoka kufasha kwenu. Ndio. Ndio vile. Iko kazi mzuri.
Mtaalamu, mganga, sisi tunashukuru sana.
Ya. Oh, mzuri mzuri sana.
Kazi yako tumeiona, tumefurahi.
Oh, mzuri.
Watu wamerudi, waliokufa basi haina jinsi, hatuna namna ya kuwarudisha, ila hawa tuliowapata basi tuomba turejee nyumbani.
Ndio ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Asante, tumeona kazi yako imetukuka, ni kazi nzuri.
Ndio ndio.
Asante, tukuache ubaki na kazi njema.
Ndio ndio. Hapana, vizuri sana.
Tuondoke.
Sawa sawa rafiki yangu.
Asante sana, asante mtaalamu, asante, nimekuheshimu sana.
Nilikwambia watarudi tu. Watarudi kabisa. Hamtokufa tena.
Asante mtaalamu.
Hawa hauwezi.
Haya, ni kweli, ni kweli.
Mpaka amri ya Mungu kabisa. Ndio ndio.
Haya, asante sana, asante, asante sana.
Mwe vizuri sana. Nendeni na amani. Hakuna kufa tena hapa. Hakuna kabisa.
Mwino, twendeni jamani, twende.